Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii, na hivi sasa Dem wa Facebook ana trend kwenye mitandao baada ya kitendo ambacho alichokifanya. Ameenda mbele na kumpa hongera mamake mzazi na kumacknowledge kwamba yeye ndiye amekuwa pillar katika achievement za kwake na ni kwa sababu ya maombi ya kwake, na akaenda mbele na kushare heartwarming message about her mom. Alisema hivi: "Nimefika hapa juu ya maombi yako mama, sijafika niendako, lakini bado safari inaendelea. Napenda jinsi ambavyo unatabasamu. I hope I even make you more proud, mama. Juu mum, umenifunza mengi. I even remember when you told me not to let anybody change who I am. Keep on, hata nikianguka. Mama, upendo wako haujawahi badilika. You always tell me to take time when I am in a hurry. Be a star, let him tell my story. Watu waamini vyenye wewe unaniona mama." Na hii post ambayo aliweza kuishia pale imeweza kupokelewa vyema kabisa na mafans wake ambao, wacha tupitie some few comments kabla tuendelee. Winrosa Cheng, "I wish I was rich, niwapeleke vacation the whole family." I win Kenya naye akasema Demo FB is a good comedian with an immense talent but he lacks proper character. Adela Grom alisema ulichopangiwa na Mungu no one will take away. Indeed prayers moves mountain. Keep working hard girl. Ivan Martin, like mother like daughter, Black African beauties. Na kuna huyu anaitwa Kemikali Alvadon, ensure you invest well, pray for God's guidance and remember fame come and go. Wish you all the best. Kuna huyu pia anaitwa Mams Dis alisema when Jesus say yes nobody can say no. Ukiangalia vyema kabisa mwaka uliopita Demo FB aliweza kuachieve many goals from no one to somebody. Demo FB mwaka ukianza hakuwa anajulikana, lakini baada ya kushikwa mkono na Oga Obinna, boom, akajulikana na amekuwa very popular na kuwa kipenzi cha wengi. Demo FB amekuwa akisign multimillion brand deals na kampuni tofauti tofauti, na pia amekuwa akiassociate na kuinteract with prominent people especially politicians kama Joseph Waswa na pia Alan Chesang. Na haya yote ni kwa sababu ya maombi ambayo anasema ameyapata kutoka kwa mamake na kuamini Mungu. Guys, what's your comments about this?